Nitumie nafasi hii kutoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Na nianze kwa kauli mbiu ambayo nimeiona kule Unguja na hapa Pemba mkisema kwa upendo kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba tulimpa kazi, amefanya kazi, tumtume tena mitano tena. Nawapongeza sana wana Unguja pamoja na Pemba kwa kumtendea haki. Hakika Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi anafanya kazi, wote tunaona, na mwenye macho tunasema ambiwi tazama. Hata kule Unguja kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege, uwanja wa Karume, nilikuwa naambia wenzangu ukifika pale unakuta ndege kuruka na kutua zinapanga foleni. Hayo mambo tulikuwa tumeyazoea kuyaona nchi huko zilizoendelea, lakini sasa hivi hapa Zanzibar usiku na mchana wageni wanaingia na kutoka, na hiyo inathibitisha kile ambacho Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, ambacho amekuwa akisukuma kuifanya Zanzibar iwe ni Zanzibar ambayo uchumi wake ni service economy na sekta ya utalii ikiwa ni kiongozi katika hili. Tunaona chini ya uongozi wake tunapata mafanikio makubwa sana. Mimi nimeshukuru kupata fursa hii na tutaendelea kuhakikisha hata kwenye upande wa jeshi la uhamiaji tunatekeleza yale ambayo marais wetu wanataka tufanye. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akishirikiana na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, wote kwa pamoja wametuelekeza kuhakikisha jeshi la uhamiaji katika kazi kubwa hii ambayo inaendelea kuinua utalii ndani ya nchi yetu, basi tunaendelea kujipanga kuhakikisha usalama wa mipaka tunapopata wageni, tunatimiza hilo jukumu la msingi, lakini wale wageni wema ambao wanafuata taratibu na sheria tunakuwa na huduma nzuri ya kuwapokea, ili wakija wakifanya utalii wanachangia uchumi wetu, lakini pia wakipata huduma nzuri wao pia wanaenda kuwa wasemaji wazuri huko wanakotoka, kwamba Tanzania ni nchi yenye amani, yenye utulivu, Watanzania ni wakarimu, na kupitia kwao tunapata wageni zaidi na zaidi na utalii wetu unapanda. Kwa hilo tuhakikishie waheshimiwa marais wetu hawa wawili, tutaendelea kulifanyia kazi usiku na mchana kuhakikisha dira yao hii inafanikiwa kwa asilimia zote. Hata hapa kwenye wilaya ya Micheweni, nyinyi wenyewe mmetuambia hapa. Hapa zamani kulikuwa kuna bandari bubu, lakini sasa hivi mambo makubwa yanafanyika, inajengwa bandari nzuri na itarasimisha shughuli za kijamii na kiuchumi kati ya Pemba na ndugu zetu majirani kule upande wa Mombasa. Na mmetaja kwamba kabla ya kazi hii ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, mlikuwa mnapata shida ya kwenda Wete Wete ushuke upande tena kwenda Mombasa, lakini sasa hivi kwa mipango hii maisha yatakuwa mazuri, kutakuwa kuna utaratibu ambao utawasaidia kuendelea na shughuli zenu za kiuchumi na kijamii.
Wananchi wa Zanzibar, wa kisiwa cha Pemba, wengi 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 wao wanakuwa wanatoka hapa wanakwenda Mombasa Shimoni, kinyume na taratibu za nchi. Tulifanya statistiki Zanzibar nzima tukabaini kwamba Wazanzibari wanaokwenda nje ya nchi wengi wanatoka katika wilaya hii ya Micheweni na wana mafungamano makubwa sana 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 na watu wa Kenya. Kwa hivyo kilio hiki baada ya kuonekana kimekuwa kikubwa, kimeanza ngazi ya wilaya kwamba wao wanahitaji kuwekewa bandari kulikoni kwamba siku zote kuwa tunapigishana mbio, msichukue abiria, msiende wapi. Kilio hicho kikafika kwa serikali ya mkoa. Baada ya kutoka kwa serikali ya mkoa kikafika kwenye serikali kuu. Hatimaye serikali ikaona hapana budi, ni bora kurasimisha hii iwe kuifanya iwe bandari rasmi baada ya kuwa ishakamilika, ili kusudi kwamba wananchi wa kisiwani kisiwa cha Pemba wanaishi wilaya hii ili iwe ni fursa zao za kiuchumi kwenda Kwenda Mombasa, kwa sababu hapa ni kwenda Mombasa ni karibu tu kulinganisha na kwamba kwenda mkoani ambako ndo kwenye bandari kuu.